Vibe la weekend zima unakuwa ukilipata hapa kupitia YouTube channel yako ya Planta Media. La msingi tu umesubscribe pamoja na kugonga kengele ili uendelee kupata uhakika zaidi wa more stories ambazo zinakuwa zikidondoka kupitia pande hizi. Weekend hii ilivurumishwa na mastaa wawili wakubwa zaidi kupitia Bongo Tanzania, The King Alikiba, lakini vile Simba Diamond Platnumz, ambao kila mmoja alikuwa na show yake nje kabisa ya Bongo Tanzania. Kwa upande wa Alikiba kidogo ilikuwa ni kama mambo hayajakaa sawa zaidi kutokana na story ambazo zimeendelea, ile sehemu ambayo ilibidi afanye show kutokea nchini Burundi. Lakini kwa upande wa star kimziki Diamond bwana, shangwe zimekuwa ni nyingi zaidi. Ni kwa upande wake ni kama kuna ile blue tick ambayo imetiki vizuri zaidi. So rumors ama maneno ambayo yameendelea kwenye mitandao ya kijamii ni mengi kuzungumzia. Ni kama Alikiba anakuwa akiendelea kupoteza ile crown yake ya king kwa sababu ya mambo ambayo amekuwa akiyafanya, na mojawapo ni tukio ambalo amelifanya kwenye show ambayo ilibidi aifanye nchini Burundi, lakini mwisho siku hakuweza kuifanya show kwa sababu ya madai ya kwamba kulikuwa na mvua. Kuna video zimetrend nyingi sana zikionyesha mashabiki ambao tayari walikuwa eneo la tukio kwa ajili ya kutazama show hiyo ambayo Alikiba ilibidi aifanye. Lakini vile ukiangalia hata kupitia account yake ya Instagram, Alikiba tayari alisha tease kwamba mapema kabisa atakuwa na show, na show ilipangwa kuanzia saa 12 alafu itamalizika saa 4 usiku. Kwa hiyo so far mashabiki tayari walikuwa washatimba maeneo husika zaidi, lakini wakiwa wanamsubiria Alikiba. Lakini mvua ilikuwa ni kubwa zaidi, na kwa upande wa mashabiki wao wanadai sababu ambayo Alikiba ameitumia kutokuweza kudondosha show ni sababu ambayo kama ya kimiayusho zaidi, na wengi ni kama wakisikika wakimtaja Diamond Platnumz kuwa ni miongoni mwa wanamuziki ambaye yeye huaga anapiga show hata kama kuna mvua. So ni kama Alikiba kwa upande wake mashabiki zake kutokea Burundi wamelalamika zaidi kuonekana kama amekuwa ni mtu ambaye kama hajaonyesha kujali mashabiki zake wanavyojisikia, kwa sababu ukisikiliza hizi video ni kama mashabiki wanadai kwamba wametoka sehemu mbali, wametoka sehemu nyingi ili tu kufuata ile show ambayo Alikiba ilibidi apatie siku hiyo, alafu mwisho siku hawajaweza kuburudishwa na hiyo show. Lakini again Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram mpaka sasa hivi bado hajaandika chochote kuhusiana na kwa nini show yake hajaenda ifanye kupitia nchini Burundi, lakini hata vile kuzungumzia ili mashabiki zake waweze kuelewa zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Na ndio maana hii kwa sura nyingine imebeba taswira mbaya zaidi kama huenda Alikiba alifanya hichi kitendo kwa sababu aliona mashabiki ambao walijitokeza kwa ajili ya show walikuwa ni wachache, na akatumia kigezo kama cha mvua ili kuondokana na show hii. Yani kwamba aibu ambayo ingetokea kwamba angepiga show alafu watu wangekuwa kama wachache hivi, ni kitu ambacho yeye kama King kupitia muziki wa Bongo Flava asingeweza kukielewa kabisa. So hizi ni maneno ama hizi ni ripoti kutoka kwenye mitandao ya kijamii kutokana na tukio zima ambalo Alikiba hakuweza kulimaanisha. Anazungumzia show ambayo Alikiba ilibidi ifanye kupitia nchini Burundi. Sasa tukirudi kwa upande wa Diamond Platnumz ambaye yeye bwana kwa upande wake imekuwa ni kubwa kuliko zaidi. Diamond alikuwa na show kupitia South Sudan, show ambayo ilifanyika kama kwa siku mbili. Alianza na ile VIP ambayo ilikuwa VVIP, ilikuwa kuna ile VIP ambayo ilikuwa ni bonge moja la show. Na tukio ya siku ya kwanza ambayo Diamond alifanya show ilikuwa ni kufurika zaidi. Diamond alifanya show maeneo ya Sudani katika uwanja unaofahamika kama Freedom Hall huko juu bana. Mwisho siku unaambiwa mambo yalikuwa ni makubwa zaidi. Viingilio vilikuwa vikubwa zaidi. Of course ni kama pesa ambazo zilikuwa za VVIP table ilikuwa ni kama milioni 2 na share, lakini vile ukija VIP ilikuwa ni kama kwenye 600,000 na kitu, alafu ordinary yani wala kawaida ilikuwa ni kama kwenye 200,000 na kitu, lakini unaambiwa mambo yalijaa, yani ukumbi mzima ulijaa na Diamond aliweza kupiga show yake kali zaidi. Sa kubwa kuliko ni ile ambayo ilitokea siku ya tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2020. Diamond amedondosha show kubwa zaidi ambayo imeonekana kuwa ni show ambayo huenda haijawahi kutokea kabisa. Yani ni show ambayo Diamond amefunika zaidi. Kama unakumbuka kwa 2019 ama mwanzoni kabisa 2020 Diamond alikuwa akisifika zaidi kwa show nyingi sana, na moja ya show ambayo Diamond alisifika nayo zaidi ile show ya Guinness. So mwisho siku ni kama Diamond kaja tena kuvunja rekodi yake ile show ambayo alifanya kupitia nchini huko Sudan, kwa sababu ya show ambayo alifanya ambayo ilijaa zaidi. Unaambia show ambayo Diamond ameifanya kupitia Juba, Sudani ya Kusini siku ya tarehe 26 ya mwezi wa 12 mwaka 2020. Ni baada ya Diamond Platnumz kujaza zaidi ya watu 100,000 kwenye tamasha la Together for Peace Concert ndani ya mwaka 2020. So hii ilikuwa ni kubwa zaidi kwa sababu haijawahi tokea. Na aidha inawezekana Diamond Platnumz akawa ni mwanamuziki ambaye anavunja rekodi nyingi sana ikija kwenye matukio ya performance kwa barani Afrika. Na show hiyo ambayo Diamond alifanya bibi iliweza Na show hiyo ambayo Diamond Platnumz aliifanya iliweza kudhuhuliwa na rais mkubwa zaidi ambaye na show hiyo ambayo Diamond Platnumz alifanya iliweza kudhuhuliwa na rais mkubwa zaidi kupitia Afrika hiyo ya Kusini ikizungumzia. Na show hiyo kubwa zaidi ambayo Diamond aliifanya huko Juba, Sudani ya Kusini iliweza kuzuhuliwa pamoja na rais wa nchi hiyo ambaye anafahamika kama Salva Kiir Mayardit. So ni moja ya kitu ambacho kilikuwa ni kikubwa sana, ni tamasha ambalo Diamond aliweza kupewa heshima kubwa zaidi. So kwa 2020 ni kama Diamond kwake amefunga mwaka vizuri sana. Sasa kwa Alikiba ambaye yeye ni king bwana, ambaye anajigam kama yeye ni mtu ambaye ana miaka 18 kwenye muziki wa Bongo Flava, ni mwanamuziki ambaye anahitaji kupewa heshima. Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana. Heshima Alikiba iko wapi? Endako ambako King alishindwa kutoa burudani kwa watu kwa kisingizio cha mvua, ambako tayari kuna wanamuziki kama Diamond tayari wameshafanya shows kama hizi mara nyingi tu, aidha ndani ya Bongo Tanzania ama nje ya Bongo Tanzania. Jambo limekuja ni kwamba mashabiki wenyewe walionekana kuwa radhi kabisa kupokea show kutoka kwa King Kiba, yani haijalishi swala zima la mvua, mashabiki tayari walikuwa kama wameshakubaliana na hilo swala. Alafu kama kwa King Kiba ambaye yeye hata angeipiga show bado angekuwa ni mtu ambaye asingedhurika na hiyo mvua, ndio ambaye alionekana kukataa show hiyo kuweza kufanyika siku hiyo. So ni jambo ambalo halijakaa poa zaidi kwa mashabiki, lakini unaweza kudondosha comment yako hapo. Nisi Alikiba kuachana na kuto kufanya show hii ni King ambaye ameuonesha, ama huenda kuna point kubwa zaidi ambayo Alikiba amelose kwa upande wa Burundi, ambazo mwisho siku ni kama zimeonekana kumuongezea zaidi Diamond Platnumz ambaye ametajwa kwenye baadhi ya clip ambazo zimekuwa zikimhusisha kwamba huenda Diamond angepiga show, lakini kwa sababu ni Alikiba akaamua kuto kupiga hiyo show. Vile vile kwa sababu Diamond alikuwa na show kwa maeneo ya South Sudan, hii imekuwa ni kama point kubwa sana ambayo Diamond ameikusanya kwamba yeye ni mwanamuziki ambaye ikija kwenye swala la performance basi waga anakuwaga na heshima kubwa sana kwenye performance, na ndio maana hii imekuja kuonekana hata kwenye vipengele mbalimbali ama kwenye nominees za tuzo mbalimbali ambazo Diamond waga anakuwaga nominated katika kipengele cha best mtu ambaye kuja kwenye swala zima la jukwani, basi waga Alikiba haonekanagi katika vipengele, lakini mwisho siku Diamond ndiye ambaye anakuwaga akionekana katika vipengele hivi. So still ni kwamba Alikiba huenda anaweza kaa ni legendary wa muziki, lakini Diamond kwenye swala zima la mambo ya performance kidogo bado amekuwa ni mtu ambaye anafanya vizuri zaidi kuliko vile ambavyo Alikiba amekuwa akivifanya. Na sasa hivi ukiangalia hizi timu mbili ni kama zimekuwa zikitupiana maneno sana, wengine wakidiss kwamba huenda Alikiba ilibidi chill kidogo kabla ya kutoa ile ngoma yake ya Mediocre ambayo ilionekana kuwa ni ngoma ambayo ilidiss sana Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, na muziki ambao hivi sasa ndio wana trend zaidi wa kizazi kipya katika muziki wa Bongo Flava. Hii ni kuonekana kwamba huenda Alikiba alitoa diss ambalo hata yeye mwenyewe hawezi kutimiza. Ni mtu ambaye alijigamba sana, lakini mwisho siku still wale ambao alikuwa akiwasema kwenye ngoma zake hizo ndio ambao wanafanya vizuri zaidi kuliko yeye ambavyo anavyokuwa akifanya. Na hivi vile imekuja kumuingiza Harmonize ambaye yeye baada ya kuonekana kuagana akiwa anakula bata pamoja na mwanamuziki ambaye ni rafiki yake Burna Boy, na hii kuashiria kwamba huenda kuna ujio mkubwa zaidi wa kitu ambacho kinakuja kati ya Harmonize pamoja na mwanamuziki huyo Burna Boy ambaye tayari wameshakuwa na ngoma nyingi tu ambazo wamezifanya kwa pamoja, ambazo mimi naweza nikaiziita kama ni hit song kali kabisa ambazo wamekuwa wakizifanya kutokana na chemistry ambayo mara nyingi Harmonize na Burna Boy wakikutana huwaga inatokeaga. So ni kama point hivi zimeendelea kushuka zaidi kwa wale ambao wako chini ya Alikiba kwenye miaka mingi zaidi ya kimziki, kwa Alikiba yeye akiwa kama anapoteza. Lakini hii vile vile nimekuja kufahamu tu ni kwamba huenda hii inawezekana ni moja ya nafasi kubwa zaidi ya wanamuziki hapa Bongo Flava, kila mmoja kuja na tamasha lake. Ni kama ni nafasi ambayo ikawa ni kama challenge ambayo wanamuziki kupitia Bongo Tanzania, especially Diamond Platnumz, Alikiba pamoja na Harmonize, kila mmoja kuja na tamasha lake ambalo mwisho siku litahamasisha zaidi kila mmoja kuwa na juhudi kubwa zaidi kija kwenye swala zima la performance zao za kimuziki. Lakini vile tukija kwenye nidhamu katika swala zima la performance, ni kwamba vile ambavyo ilivyotokea Burundi kwa Alikiba kwa sababu ya mvua kuahirisha labda show yake, labda huenda angekuwa na management ambayo ingeweza kumweka vizuri sana, ama angekuwa na timu ambayo ilikuwa ni ile nidhamu ya kazi nzuri zaidi, basi huenda ingemswitch Alikiba na huenda angeweza kupiga show, kwa sababu mpaka sasa hii inaonekana ni kama Alikiba haya mambo aliyofanya watu wengi zaidi kutoka Burundi ambao waliweza kuwepo kwa ajili ya hiyo show ni kama hawajapendezewa nayo kabisa. Na again huku kama inaonekana kwa mwanamuziki kama Diamond ambaye yeye huwaga anafanya show kwenye mvua, ni kama amegain point nyingi zaidi ya kuonekana kwa ni mwanamuziki ambaye anajali zaidi mashabiki zake wa kila sehemu.
Na sasa ambako ukija kwa Alikiba ambaye hizi ni show zake ambazo huwaga anazifanyaga kila mwaka. Alikiba vile vile anakuwaga na shows ambazo anazifanya nje ya Bongo Tanzania. Hii vile vile inaweza ikawa ni madhara makubwa ambayo tayari Alikiba ameshajitengenezea, kwani mwanamuziki ambaye hataaminika tena kwenye zile shows ambazo atakuwa akiziandaa nje ya Tanzania, kwa sababu tayari inaonekana kama mashabiki hawajapendezewa kabisa na kile kitendo ambacho Alikiba amekifanya. Alafu hii kwa upande wa Diamond, yeye tayari imeendelea kumuongezea confidence kubwa zaidi kwamba huenda akiwa kwenye ulingo wa nje anafanya poa zaidi kuliko akiwa kwenye ulingo wa ndani. Hii ni kwa sababu mara nyingi sana Diamond amekuwa akivunja rekodi za kufanya shows kubwa zaidi ama rekodi za kuweka watu wengi sana ambao wanaonekana kwenye show zake nje ya Tanzania. Kama nilivyokumbusha, pamoja na show ambayo Diamond alifanya na ikampa jina kubwa zaidi, ile show ambayo alifanya Guinea ambayo iliweza kumfanya Diamond Platnumz kuonekana ni mwanamuziki ambaye alijaza watu wengi zaidi. Na mind you ni kwamba show zote ambazo Diamond anazifanya ni shows ambazo zinakuwa zikihusisha mkwanja, ni watu ama mashabiki waga wanaingia kwenye show kwa kiwa tayari wameshalipa kiasi kadhaa cha pesa, sio show zile ambazo anazifanya bure. So bado endelea kuona kwamba Diamond mapenzi kwa mashabiki zake yamekuwa ni makubwa zaidi. Diamond amekuwa na respect kubwa sana kwa mashabiki zake, na ndio maana huenda hata mashabiki wa Diamond wamekuwa wakiendelea kurudisha ile.